Karibu msikilizaji katika simulizi ya matokeo ya mama yetu wa Fatima huko Ureno. Tokeo la tano la Bikira Maria. Matokeo ya watoto watatu wa Fatima sasa yalikuwa yamejipatia umaarufu mkubwa. Kila mtu aliwaona watoto hao kama ni njia ya mkato ya kufikishia maombi yao mbinguni. Barabara zilikuwa zimefungwa kutokana na msongamano mkubwa wa watu. Watu, mabibi kwa mabwana, walikuwa wakisukumana ili kuwaona watokewa na kuagiza maombi yao kwa bibi yetu. Walipiga magoti mbele ya watoto na kupayuka matatizo yao pasipo kuona haya. Baadhi yao walikuwa waheshimiwa. Imani yao kwa bibi yetu iliwafanya wasijali nyadhifa walizonazo kwenye jamii. Hali hii iliwafanya watokewa wapate shida kupenya kwenye umati mkubwa uliokadiriwa kufikia watu 30,000. Kwa wale walioshindwa kuwafikia, walipaza sauti zao kwa mbali. Wengine walidiriki kukwea miti au paa za nyumba, na wakiwa juu walipaza sauti zao. Kila aina ya udhaifu wa kibinadamu ulidhihirika kupitia maombi yaliyopazwa na watu waliokuwa wameona tumaini jipya kufuatia matokeo ya bibi yetu. Kwa mapenzi yake Mungu, niombeeni kwa bibi yetu amponye mwanangu mlemavu. Ni aina ya maombi yaliyosikika. Vipofu na viziwi waliombewa pia. Baadhi waliombea jamaa zao walioko vitani. Tafadhali naomba bibi yetu awarejeshe mume wangu na wanangu walioko vitani. Maombi mengine yaliendana na ujumbe wa Fatima. Naomba ndugu yangu aache upotovu na kumrudia Mungu. Baadhi ya wanaume waliojitolea kuwafungulia njia watokewa katikati ya umati wa watu, hatimaye walifika Cova da Iria, karibu na ule mti wa mwaloni. Waliwaongoza umati wa watu kusali rozari. Haukupita muda mrefu, mbingu zikafunguka na kutanguliwa na ule mwanga mfano wa miale ya radi. Akiwa juu ya mwaloni, bibi yetu aliwaambia,
Endeleeni kusali rozari ili vita vimalizike. Mwezi wa 10 nitakuja pamoja na Bwana wetu, bibi yetu wa Dolores, bibi yetu wa Mlima Karmeli, na pia Mtakatifu Yosefu akiwa na mtoto Yesu kwa ajili ya kuibariki dunia. Mwenyezi Mungu amependezwa na majitoleo yenu, lakini sitaki mwendelee kujitesa kwa kujifunga kamba mnapolala usiku. Mkijifunga mchana inatosha. Wameniagiza maombi mengi kwako. Wanaomba waponye wagonjwa, kijana aliye kiziwi. Nitawaponya, lakini sio wote. Mwezi wa 10 nitatenda muujiza ili kila mtu apate kuamini.
Baada ya kutoa ahadi hii, bibi yetu akatoweka kama ilivyokuwa desturi yake. Watu wengi waliokuwepo Cova da Iria walidai kuona mwanga ukitokea mashariki kuelekea magharibi na kisha taratibu ukashuka mwaloni. Halafu baada ya muda fulani akaondoka kurudi upande wa mashariki. Maua meupe yaliyoonekana kutanda angani. Matukio haya yalishuhudiwa pia na makamu wa askofu wa jimbo Monsignori John Quaresma, ambaye pamoja na Padre Manuel do Carmo Goes walikuwepo sehemu ambayo waliweza kushuhudia pasipo kujulikana na watu. Baada ya tokeo hili, Padre Manuel alizunguka huku na kule akiwahiji watu mbalimbali ambao walithibitisha kuona maajabu ambayo yeye na makamu wa askofu walikutwa wameyaona. Mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Idadi ya watu waliojitokeza kuongozana na watokewa kwenda Cova da Iria ilikuwa ikiongezeka tokeo baada ya tokeo. Baadhi walisafiri toka nje ya Ureno wakitumia boti na kisha punda mpaka Fatima kushuhudia muujiza ambao ungeifanya dunia kuamini kuwa matokeo ya Fatima yalikuwa ni kweli na si njozi za kitoto kama baadhi walivyodai. Ndugu msikilizaji, simulizi hii ya Fatima inatoka katika kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi mwaka 2017 kilichoandikwa na Mama Ferdinanda Mahimbi na kuletwa kwenu na Fortu de Maria Masaka na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Ukitaka kupata habari zaidi Ya simulizi ya Fatima, pata nakala yako ya kitabu cha miaka 100 ya ujumbe wa Fatima mwaka 1917 hadi 2017.